Tuendelee na taarifa zetu. Naam, baadhi ya viongozi wa kandanda na wachezaji wa zamani wa humu nchini sasa wamelitaka shirikisho la kandanda duniani yani FIFA kuteua kamati maalum ili kuendesha kandanda ya humu nchini. Maafisa wa shirikisho hilo wanatarajiwa nchini mwezi huu kwa ziara ya kutatua shida za soka humu nchini.
As football stakeholders, we propose the following measures to be undertaken with immediate effect. Number one, the formation of a normalization committee to undertake the first steps of resuscitating football as previously done by similar missions by FIFA to the country. This committee must include all stakeholders, including government. The committee should be tasked with coming out with a roadmap that will lead to fresh FKF elections. Number two, that FIFA conducts a forensic audit of the funds that have been disbursed to FKF for the last 4 years. Number three, that all FKF officials implicated in the misappropriation of football funds as per pending court cases should step aside.
Kocha wa Everton Frank Lampard.